Mke wangu. Ndugu yangu. Mimi nakuheshimu, tena nakuheshimu sana sana tena zaidi ya sana. Sitaki kusikia jambo lolote linalohusiana na Bakari. Wewe mwanaume mwenzangu, lazima mimi nikwambie ukweli. Ni kweli usiku mimi nilikuwa kweli kwa mwanamke. Mimi siwezi kukuficha wewe. Lakini sasa ninachoshangaa mimi, kitu gani Beka kilichomtoa atoke ende akamwambie mke wangu na yule mtoto wa kiume? Mtoto wa kiume hawezi kuwa na homoni za kike. Hizo ni homoni za kike hizo zifanya yeye. Kwa hiyo mimi ninachokisema, madamu yeye amenisababisha mimi na 100% kuachana na mke wangu, basi nilichokiamua mimi na yeye lazima mke wake afanyeje? Amkose. Kama mbwai na iwe mbwai. Yeye kamwaga mboga, mimi namwaga ugali. Basi.
Bwana. Hii bwana. Mdogo wangu, cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kupunguza jazba. Alafu kila jambo linapozidi kuendelea, unapotaka kuamua maamuzi yako, think twice. Usikurupuke. Mwanaume ameumbwa anakaba na kolomelo ili kwa ajili ya kupokea kila jambo linalokuja mbele yake. Sasa wewe unataka kuchukulia mambo yako juu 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 tu. Zinagombana nchi, ndugu yangu. Lakini zinawekwa chini, zinasuluhishwa. Kuna suluhu. Nyinyi wanaume marafiki wa siku nyingi ni kitu kimoja. Leo mnagombana kwa sababu ya vitu kwa upumbavu wenu. Nimeongea na Beka, anaongea vitu vyake, naongea na wewe, unaongea vitu vyako. Sasa mimi nasemaje? Nataka nikae na wewe na Beka meza moja, tuzungumze hili swala, tulimalize. Usinipinge. Sawa?
Kwa heshima yako.
Sawa. Endelea na shughuli zako.
Mjomba, mimi nimeamua kurudi nyumbani. Ndoa yangu imenishinda. Mjomba, ninavyoongea basi hizi ndoa yangu imeshakuwa ngumu. Na hivi ninavyoongea shida talaka yangu.
Hapana! Usiniambie ujinga huo. Khabith la amali, khayun. Wewe vipi wewe? Unapataje ujasiri wa kutoka kuja kuzungumza na mjomba wako nataka kurudi nyumbani? Ndoa ni kitu kizito. Ndoa ni ndoano, ndoa ina changamoto nyingi. Wewe kidogo tu ugombane na mumeo utake kurudi nyumbani. Yaani kama umeenda kununua kisheti, ukitaki unarudi kwa muuza duka, nataka karanga, unabadilishiwa. Upumbavu upumbavu.
Tatizo mjomba wewe hujui. Unamfahamu Ovyo? Ovyo kaja nyumbani kwangu. Ameeleza uchafu wote anaofanya rafiki yake Beka. Na ninavyokuambia kaja na namba ya jina la mwanamke, kwamba ni mwanamke wake wa nje.
Sasa hayo si maneno ya kuambiwa hayo. Alafu lazima utumie akili. Kama mwanamke mwenye akili, Ovyo na Beka ni marafiki wa muda mrefu. Haiwezekani tu Ovyo atoke anapotoka kurupuke kama chafya aje nyumbani kwako kuja kukupa barua na namba ya simu ya mwanamke mwingine. Kuna kitu hapo mwanangu kimejificha. Usiwe mpumbavu, usikubali kuvunja ndoa yako kwa mikono yako. Kuna mawili, labda tuseme Ovyo anakutaka, tutajuaje? Wewe vipi bwana unashindwa kutumia akili, unakuwa kama msungo, umefundwa, umewekwa ndani, mwali, una akili timamu, umetoka katika familia na maadili mema. E bwana, nasema kama mjomba wako, hilo jambo siko radhi nalo. Tutakaa chini kama family, tutalipangilia vizuri. Usinilete ujinga wako ng'ombe wewe, unaniambia ujinga ujinga hapa. Wewe vipi bwana? Usilete mambo ya yesterday bwana. Mimi ni mama yako. Usinilete yesterday yesterday, ujana ujana. Mimi ni kama mama, ni mama yako. Maluni mkubwa wewe. Kabisa la amal, rudi kwa mume wako.
Mjomba, sasa kama mjomba ndo mjomba ni mama, sasa mbona nateseka peke yangu?
Sitaki kujua bwana, nitaingia ndani, nitatoka na mafuta ya kula, nitakukaanga kama kisheti. Nimemaliza. Usiniambie ujinga ujinga.
Lakini mjomba
wewe, nakutokea na rungu. Kwa hiyo nataka nende kwa mume nikakusaidia kubandika maji ya moto. Unanitukana? Ese unanitukana wewe? Unataka tukate sekonde kwa mume wako? Nikusaidie kukanda chapati, unanitukana? Wewe,
Mke wangu. Unatoka wapi mke wangu?
Wewe kama nani unauza natoka wapi?
Ah, mke wangu wewe si ndo mumeo?
La, unajua maana ya mume wewe? Unajua thamani ya mume? Wewe ni mume au msaliti? Tena wewe ni jibwa koko. Jibwa koko sio mheshimu mfugaji wake.
Jibu tena mke wangu.
Ndio, ujioni ulivyo. Tena nisikilize. Kuanzia leo ukiniona nimetoka nimeenda kulala nje ya hii nyumba, nikatoka nje ya hiki kijiji, nikaongozana na mwanaume yote kwenye hichi kijiji, sitaki uniulize. Unanielewa?
Lakini mke wangu.
We! Hivyo mbona siku hizi unaongea sana? Au umekuwa mwimba taarabu mwenzangu? Maana wanaume wao hawaongei kama wewe. Au basi siku hizi mwenzangu umeanza kuimba taarabu tena nikununulie dela, upande stejini ukanengemue.
Mke wangu. Dera tena.
Ndio. Tena wewe sikia nikwambie. Achana na mimi.
Mke wangu.
Wewe. Nimekwambia achana na mimi.
Ama kweli. Kama ni chuma sasa kishapata moto. Na huu ni mwaka wangu.
Bwana, salamu alaykum.
Waalaikum salaam bwana, vipi bwana?
Ah, safi safi. Kwanza nashukuru sana kukutana na wewe. Kwa sababu huu mguu nilikuwa natoka hapa naenda kwa Ovyo kwenda kuzungumza naye na mkewe. Inaposemekana yeye pamoja na Beka wapo katika ugomvi mkubwa sana. Inafikia hatua sasa hivi ile ndoa zao zinaingia katika matatizo, wataachana na wake zao. Sasa nikasema bora nilivyokuona wewe kama mkuu mwenzangu, tuungane tuangalie ili jambo tunaliweka sawa kivipi.
Ni kweli, kwa sababu hayo maswala mimi mwenyewe nimekuwa nikiyasikia juu juu, yalianza kama mzaha mzaha, vitu vya udoho udoho, udafi udafi, lakini imekwenda imefikia hatua jambo limekuwa kubwa, limeingia katika maswala ya kifamilia. Tusipolipigania hili litakuja kuleta madhara makubwa, alafu tutachekwa sisi.
Sawa sawa. Mimi nasemaje? Kwa sababu wewe pia la kwako ni hilo hilo, mimi naona kwamba haina haja ya mimi kumfuata bwana Ovyo kuongea pamoja na mke wake kuweka sawa, au wewe kumfuata Beka pamoja na mke wake kuzungumza nao. Kwa hiyo kikubwa tufanye nani, flute mchanganyiko wote wa pamoja, exclusive, tuweke sawa. Tumchukue bwana Beka na mke wake na bwana Ovyo na mke wake, tukae nao pamoja, alafu tuwaweke kitimoto.
La haula, kitimoto. Na imani yangu na kitimoto.
Si kikao, kikao sio kitimoto hicho anachosema yeye Fire. Kitimoto, kikao cha moto. Tunawazungumzia maneno ya busara.
Usiniambie kitimoto bwana, unaniambiaje kitimoto? Mimi na mambo ya kitimoto wapi na wapi bwana?
Bwana, huyu jamaa mbona sio muelewa huyu? Tunaenda kwa maneno ya busara.
Maneno ya busara na kitimoto cha nini sasa?
Tunakaa nao, tunazungumza nao chini, wewe unatoa maneno yako na mimi natoa maneno yangu bwana. Kwani tusije kuelewana kila siku?
Sasa tuchukue katika moto bwana. Sasa tuchukue moto tukae katika moto kwa ajili ya mambo yao tuungue.
Kwani tunakaa nao tunawaambia maneno ya busara, tunawanyoosha katika mstari.
Sasa ndio useme maneno ya busara, unaanza kuniambia kitimoto. Mimi na mambo ya kitimoto wapi na wapi bwana?
Sasa wewe mbona sio muelewa lakini?
Ah, wewe ndio sio muelewa.
Ushanielewa tayari?
Hapo nimekuelewa eh.
Sasa kama umenielewa tulia basi.
Ah, basi fuatilia maisha yako.
Bwana, wewe vipi bwana?
Ah, wewe bwana vipi bwana?
Wewe vipi bwana wewe?
Wewe ndio vipi bwana?
Saa ngapi sasa?
Leo au?
Tukubaliane.
Leo. Muda wote tu.
Basi sawa, weka zungumza na mtu wako.
Simu zipo. Yaani hapa wewe cha kukifanya mimi ngoja niende kule, tunakutania wapi?
Tutaambizana.
Au mimi nilikuwa nina wazo kidogo.
Ndio.
Kwa nini ili jambo tusilipiliki katika uwanja? Tuchukue na miziki kama tunaonyesha zile filamu za Angel zile tu. Tuweke na miziki pale pamoja na maspika, tunawasemea live, kila mtu anaelewa.
Bwana, ni hivi. Wale matatizo yao ni ya kimahusiano. Matatizo ya kimahusiano labda hapa tuwachukue tuwapeleke katika hoteli, kama sio hoteli ni lodge nzuri au guest, tunawasuluhisha vizuri. Baada ya masuluhisho na kila kitu, kila mtu anaondoka na mke wake. Mimi naondoka na wewe.
Eh? Acha ufala.
Ibuni.
Acha ujinga wako.
Bye bwana.
Unaondokaje na mie sasa? Unaniletea mambo ya upumbavu.
Sisi wawili mbele yenu hapa ni wakubwa kupita nyinyi. Tumeacha shughuli zetu kwa ajili ya kutatua huu mlolongo.
Bwana Beka huko hapa, Bwana Ovyo huko hapa, lakini katikati yenu kuna mtu anaitwa Mandondo. Huyu Mandondo amekuwa akitajwa sana kuhusiana na mgogoro wenu. Bwana Ovyo unamshutumu Beka amekwenda kuzungumza kuhusiana na kimada chako, na kwa hasira zaidi wewe ukatoka ukaenda kwa Bwana Beka tena ukazungumza kwa mkewe kuhusiana na kimada chake. Kwa hiyo ukatengeneza shoti ambayo hii shoti kama ikilipuka inaleta exclamative kubwa ambayo everybody part of your family half they are dead. Sasa ili tuweze kutatua huu mgogoro, huyu Mandondo ndo ambaye alikuwa mnamtaja sana. Kwa hiyo Mandondo tuko naye hapa, na wewe Bwana Beka ulikuwa umesema umetoka hapa umeenda kwa Mandondo kwa ajili ya visiting, na baadaye ukirudi utarudi na gifting for your wife. Sasa Mandondo yuko hapa, tuelezee bwana mkubwa huko kwako alivyokuja na how tatizo limetokea.
Ndugu zangu, mimi nataka kusema ukweli. Na siku zote msema ukweli mpenzi wa Mungu. Huyu ndugu nyumbani kwangu hakuweza kufika.
Bwana.
Na siku ambayo aliondoka kutoka kijijini hapa, ndio siku mimi niliingia kijijini hapa. Shemeji.
Shemeji.
Kwema?
Kwema, karibu.
Asante, maendeleo vipi?
Safi.
Naona unachochea shemeji, nimekuta wakati mzuri wa chai sasa.
Naandaa.
Nimemkuta mheshimiwa?
Mbona katoka hapa dakika 20 30 zilizopita?
Maana nilipita hapa nikafikiri nitamkuta. Niko hapa kijijini, nimekuja leo, niko takriban siku 3. Na kikubwa hapa nimekuja hapa kwa sababu mzee wangu anaumwa sana. Nikasema ngoja nipite kwa ndugu yangu pale nimpe taarifa ili na yeye ajue kwamba mzee wangu anaumwa. Nimekuja hapa kijijini kumsaidia mzee wangu. Kwa sababu babangu anategemea mimi na mimi ndio namtegemea babangu. Kwani nikasema siwezi kumwacha babangu ateseke wakati mimi nipo. Nikasema ngoja niende nikamsaidie mzee wangu. Na atakapokuwa amekuja tampa taarifa kwamba nimekuja hapa pamoja na nani na Beka. Waambie kwamba nawatafuta sana.
Umesema utakuwa hapa kijijini ndani ya siku 3.
Nitakuwepo ndani ya siku 3 hapa, niko hapa.
Shemeji. Mbona kuna kitu sikielewelewi hapa?
Kitu gani tena shemeji?
Basi sawa.
Basi mimi nashukuru na kutakia mchana mwema.
Aya, na wewe pia, ila mgonjwa ugue pole.
Nashukuru sana na nina imani Mwenyezi Mungu atamtia wepesi atapona tu.
Sawa.
Nashukuru sana. Basi baadaye.
Jamani. Mandondo kamfuata baba yake hapa kijijini mgonjwa. Mume wangu mimi kasema namfuata Mandondo. Mbona kuna vitu sivielewelewi hapa? Sijui.
Bwana.
Siku ambayo niliondoka na yeye siku hiyo alirudi. Kwa hiyo kikubwa mimi hakunipanga.
Oye, hebu sikia bwana. Unajua hii kesi nimeisikiliza muda mrefu. Lakini kila ninavyoona kesi yenu imekaa katika mambo ya ujinga ujinga tu. Tumekaa hapa tunaanza kuambiana sijui kitu gani kitu gani, sijui kafanyaje kafanyaje, lakini mwisho wa siku hiyo kesi ni ya uzinifu. Na Mwenyezi Mungu ameshatukataza masuala ya uzinifu. Watu mmeoa, mna wake zenu, mnashindwa kutulia na wake zenu, mnajipatana mambo mengine ya ujinga ujinga, mnasema michepuko. Maana nini bwana? Bwana sikia bwana. Haya mambo mpaka hapo yalipofikia, nyie ndo mliyaharibu. Wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa mshalipata, mkae na wake zenu vizuri, msitusumbue bwana. Mkae na wake zenu muelewane, mtapatana nao vipi? Unaona huyu bwana uzinifu ulivyomjaa mpaka kachukua nguo ya ndani ya mkewe kaivaa juu. Ni nini kile? Si vinguo vya ndani vile, kina miguu kwa pembeni kile, akivaa kinatokea kinyuzi kimoja, anavaa juu.
Swimming cost.
Swimming cost.
Mimi niseme hivi wadogo zetu, sawa? Nyinyi kudibananga. Pale mlipobomoa ndipo mwende mkapajenge. Swala la kuongea na wake zenu ni nyinyi wenyewe. Ukweli wote ushajulikana. Sisi tena hatuna la kuongea.
We have enough to say and goodbye.
Msilete yesterday yesterday, mambo ya ujana ujana tu hapa.
Yesterday.
Ah, zee, kweba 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 kweba, kumekucha kumekucha.
Mandondo, asante sana bwana.
Benchi lako.
Ah, sawa ndugu yangu.
Haya haya.
Benchi utaki.
Sasa ndugu zangu.
Wabibi benchi hilo.
Oya oya, ondokeni basi wazee mpaka tuwafukuze.
Beba benchi hilo.
Wa.
Leteni benchi huku bwana.
Haya. Leteni niingie nalo. Oya oya. Njoo kwambie rafiki yangu.
Mbavu nini?
Sasa wewe sikia basi. Uko ndani kumepikwa nini?
Acha uloo basi na wewe bana.
Ah, basi narudisha benchi.
Mimi napika nini toka asubuhi? Njoo bana, kuna vitu ndani njoo.
Una kiporo?
Ah, kuna mayai mawili na soda unapiga.
Nataka tupashe kiporo moto.
Ah ah, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wewe njoo tupashe kiporo moto.
Mayai mawili na soda moja unapiga.